MWAKISU,
Yes, mchambuzi mahiri sana huyu Musa MWAKISU.
Tumeshuhudia leo Young Africans wakipata ushindi kwa mara nyingine tena na Aziz Ki kambani. Pengine mchezo ulionaje na matokeo pengine yanakuwa na picha gani kwa Young Africans?
Kwanza mchezo ulikuwa ni mzuri kwa Yanga, waliweza kutawala kwa kipindi cha kwanza kwa ujumla, na namna ambavyo walivyokuwa wakitengeneza zile nafasi walikuwa katika ubora mkubwa sana, na kwa ujumla kwamba mchezo ulikuwa mzuri. Lakini nikija katika swali lako juu la Aziz Ki, hii imekuwa ni kama tahafifu kwake kwa sababu alikuwa na pressure kidogo kwa maana ya michezo aliyocheza kuweza kutoa assist za kutosha katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini leo ameweza kufunga. Kwa hiyo kwa Aziz Ki kufunga ni kitu kizuri sana, ingawa ningependa kuzungumzia goli la Fiston Mayele. Mayele amefunga bao zuri sana, moja kati ya bao ambalo linaonyesha kwamba huyu ni mshambuliaji halisi wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na pengine kwa Aziz Ki, kwa kitu ambacho namuongezea kwa ili bao, sasa anaweza akaepuka ile pressure ambayo wengi wamekuwa wakimhusisha na Chama.
Actually swala la yeye kuhusishwa na Chama, Chama ni mkongwe, ameshacheza misimu mingi hapa, yeye ni mgeni. Kwa hiyo kwangu mimi naona inawezekana kwamba ni pressure ambayo haina msingi kwa Aziz Ki, kwa sababu ukiangalia yeye ndio kwanza ameanza kufika katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo inabidi kwanza azoee mazingira na baadaye atakuja kuwa katika ubora ule ambao tumeweza kuuzoea wakati akiwa kule Ivory Coast.
Na kwa kumalizia, ubora alionao Young Africans msimu huu naiona ikienda kutetea tena ubingwa.
Ya, wanao nafasi kwa sababu wanacheza kibingwa kabisa, wanacheza kwa kujiamini, hata wakifungwa wamekuwa wakisawazisha magoli. Kwa hiyo ni timu ambayo inacheza katika ufanisi wa hali ya juu, yaani ni timu ambayo ipo katika nafasi nzuri ya kutetea ili taji la Ligi Kuu Tanzania Bara.